Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tutegemee kolabo nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz na CASPER NYOVEST. Bado kolabo ilikuwa inaitwa My Heart, ambapo watu wote tuliona ilikuwa ni nyimbo kubwa ambayo iliweza kwenda viral, iliweza kwenda mbali sana. Lakini this time CASPER NYOVEST na Diamond Platnumz wameweza kuonekana tena kwa mara nyingine kwenye studio. Hii ni studio ambayo ni ya Diamond Platnumz, ni studio ambayo ipo nyumbani mwa Diamond Platnumz, na pale kwenye studio ameonekana na Liza wakionyesha kabisa wako wanapika kitu, kitu kinaandaliwa na Liza mwenyewe. Tumeona CASPER NYOVEST akiwepo hapa nchini Tanzania kwa muda fulani sasa umepita, ambapo tumemwona kwenye club mbalimbali akiwa anaonekana anafanya show, lakini inaonekana hicho kitu kishapangwa ni toka muda mrefu kwamba baada ya show, baada ya kuzunguka hapo lazima kwa ni kama ni project kama watakuja watafanya ngoma na Diamond Platnumz, lakini haijafahamika hii ngoma ni ya nani, lakini kuna uwezekano mkubwa ikawa ni ya CASPER NYOVEST baada ya kuonekana CASPER NYOVEST mwenyewe kuja hapa nchini Tanzania kutoka huko South Africa kuja Tanzania hapa, lakini pia inawezekana pia ikawa sio ya CASPER NYOVEST, kwani tumeona kuna ngoma ilikuwepo na Diamond amefanya na Koffi Olomide, lakini Koffi Olomide alitoka nchini Kongo akaja Tanzania hapa akafanya ngoma na Koffi Olomide, lakini hiyo ngoma ikawa ni ya Diamond Platnumz. Lakini this times kwa mara nyingine tena tumeona kama vile tumeona hapo, lakini this time tumeona tena na CASPER NYOVEST. Hii itakuwepo ni kitu ambacho Diamond Platnumz amefanya kizuri kutuwakilisha Tanzania, maana si msanii wa kwanza kufanya naye ngoma kutoka South Africa. Tumeona kabisa alifanya na AKA, lakini pia AKA na CASPER NYOVEST, Diamond amekaa kama ni mpatanishi fulani, maana kama tunavyofahamu kuna kuto kuelewana kati ya AKA na CASPER NYOVEST. Lakini pia msanii mwingine ambao walifanya nao ngoma kutoka Diamond alifanya Platnumz alifanya nao ngoma kutoka South Africa ni Mafikizolo. Hiyo ngoma wote tunafahamu. Lakini pia bado hatujajua hii ngoma itakuwaje, kwa maana kama tunavyomfahamu CASPER NYOVEST ni mtu wa kurap sana na Diamond ni mtu wa kuimba sana, lakini mara nyingine CASPER NYOVEST anaweza akabadilika kaimba, na Diamond kama tunavyofahamu ni mtu wa kucheza na mazingira, ni mtu wa kucheza na beat, anaweza akabadilika anytime kama vile tumeona kwenye ngoma zingine anavyobadilika, na kwenye hii ngoma pia kunawezekana kufanya makubwa zaidi, vitu tofauti zaidi. Lakini unaweza ukatuambia hapo chini wewe kama shabiki unaonaje hii ngoma na ujua hii ngoma itakuwaje? Mimi niishie hapo. Hii imeandaliwa na Koroboy na mimi mtangazaji wako ninakusogezea hapa karibu ni Kenny. Unaweza ukatafuta kwenye ukurasa za kijamii tukianza na Instagram kama Koroboy, na pia unaweza ukatafuta kwenye Instagram.